Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online, kupitia Global Sport pekee unapata info zote za sports ukiwa na mimi sports head wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Baada ya mtanange wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Yanga dhidi ya Kagera Sugar kumalizika kwa sare ya mabao 3-3 katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, Global TV Online tumezungumza na mchambuzi Abbas Pira na hapa anatuelezea zaidi.
Kagera walicheza vizuri, walitengeneza nafasi wakazitumia. Na ukija kwenye cross control walikuwa vizuri sana. Ukija kwenye ball striking power walikuwa vizuri, na hata technique under pressure walikuwa vizuri. Ukija kwenye defensive saves walikuwa vizuri, lakini pia kwenye goal saving defensive tackle kipindi cha pili ilikuwa nzuri. Ditram Nchimbi alikuwa anafunga. Jamaa alipiga goal saving defensive tackle nzuri. Ukija kwenye passing bouncing ball walikuwa vizuri. Goli ya kwanza tumeona one touch finish. Goli ya tatu tuliona high jump header goal. So Kagera ukiangalia wamecheza vizuri. Ukija kwenye long ball soccer, short ball soccer, short ball play, ukija kwenye movement speed, ukija kwenye high ball first touch ilikuwa nzuri. Clever passing play ilikuwa nzuri. Ukija kwenye bounce pass one touch walikuwa vizuri. So naweza nikasema Kagera wamecheza vizuri sana jana. Kipindi cha kwanza walikuwa vizuri. Finishing ya kipindi cha kwanza ilikuwa nzuri. Young Africans alivyoingia Mukoko, timu ilibadilika. Mukoko ni confident play breaker, lakini pia kwenye reading the danger alikuwa vizuri, lakini pia ball protection on receiving alikuwa vizuri sana, lakini pia kwenye technical quality ya shooting tuliona accuracy na physical quality tuliona power. So kwenye shooting kulikuwa na power nzuri na accuracy nzuri. So kwenye tumeona shooting accuracy na physical quality power kwenye ile goli ya Mukoko. Lakini pia Mukoko tumeona high level fitness yake na goli alilofunga ile ni shooting high. Lakini pia tumeona clever distribution yake ilikuwa nzuri. So kama Mukoko angeanza kipindi cha kwanza basi Yanga wangeweza kupata matokeo. Kipindi cha pili alikuja vizuri sana Mukoko. Yanga midfield attacking kipindi cha pili walicheza vizuri. Ukija kwenye ground finish goli ya pili ya Kaseke ilikuwa nzuri. Ukija kwenye long air ball walikuwa vizuri, na hata long ground pass Yanga walicheza vizuri. Lakini narudi pale pale kama bado Yanga kwenye finishing ni tatizo kubwa sana, tatizo kubwa sana. So Yanga jana kama dakika ya mwisho ile ilikuwa ni penati, lakini pia Ditram Nchimbi ile goli aliokosa. So nafikiri bado Yanga kuna tatizo kubwa la finishing.
Na huyo ndo mchambuzi Abbas Pira akitoa maneno yake mawili matatu baada ya sare ya mabao 3-3 Yanga dhidi ya Kagera Sugar, mchezo uliopigwa katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Mengi na mengine mengi, endelea kufuatilia Global TV Online katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram. Tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.